Kwa matokeo.
Asante, asante, tumeshapoa.
Aisee, shida ilikuwa nini leo?
Matokeo, mchezo wa mpira una matokeo matatu ndugu yangu. Kuna kushinda, kupoteza na kusuluhu. Kwa hiyo tumekubaliana na matokeo. Game ilikuwa kwetu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini Yanga wamepata nafasi, zani wamezitumia, wamepata matokeo.
Timu yenu unadhani mlikosea wapi ndani ya dakika 90?
Wakati mchezo unaanza, kama wachezaji walikuwa kuna hali fulani ya kuto kukaa sawa kwa dakika zile. Ndio maana kipindi cha kwanza Yanga akatumia kupata matokeo. Sisi tulipokuja kukaa sawa kipindi cha pili tukaforce, tukalazimisha, tumetengeneza nafasi nyingi. Sopu umeona ameingia mara kibao, ameleta kashikashi hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu bahati haikuwa kwetu, wao wametengeneza nafasi, wamepata bahati, mchezo umekuwa kwao.
Tuseme ile kauli ambayo alisema Fiston Mayele kwamba Azam ni timu ya kamia, timu kubwa kubwa, ni hiki ambacho kimetokea?
Hapana, hapana. Azam ni timu ambayo inacheza mpira wa total football muda wote. Umeona? Unapokutana na Azam iko on fire, unapokutana na Azam inataka kitu, ndio unahisi kama labda wanakukamia, lakini Azam wanacheza mpira wao wa kawaida siku zote.
Msimu huu umeisha, unadhani nini sasa uongozi wanapaswa kufanya ili kuwa na msimu bora msimu unaokuja?
Tunaongeza watu zaidi, tunaongeza watu zaidi. Kila penye madhaifu mwalimu anajua tunaongeza watu zaidi. Kama ushasikia ujio wa Feitoto na chini ya kapeti tunaweza tukamtegemea Chama naye akajiunga pale.
Unadhani hawa wachezaji kama watatua Azam utawafanya mwakani kuwa na msimu bora zaidi?
Itakuwa ndo timu bora. Kiukweli itakuwa ni timu bora. Tunaomba tu ipate, yani tunasubiri tu mafanikio, lakini mpaka sasa hivi Azam ni timu bora.
Hii imekwisha, mmepigwa goli 1-0. Una ujumbe gani ambao unawaambia Young Africans?
Wajiandae, yani kama walivyokuwa imara msimu huu, wajiandae na kuwa imara msimu ujao tena. Ila kama hawatojiandaa watapokea maumivu sana. Kama furaha walioipata msimu huu, msimu ujao watapata maumivu zaidi ya hii furaha walioipata leo.
Unakiri na kukubali kwamba Yanga msimu ulikuwa ya moto?
Naweza nikakiri lakini sikubali kwa sababu kama anafungika kwake, umeona ni madhaifu tu madogo madogo. Unajua mpira ni mchezo wa bahati. Umeona bahati ilikuwa ya kwao tu. Lakini wao wenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe kama ulivyokuwa unaona. Wanacheza michezo ya kupoteza muda nini, yani ndio hivyo yani. Kwamba yani ilikuwa hata ukiongeza dakika 5 mbele ilikuwa game inawashinda.
Msosi utapanda leo?
Msosi unapanda, ni at least kwamba msosi unapanda kwa sababu mimi nimeingia katika game plan hii nikiwa na matokeo yote matatu ninakabiliana nayo. Kushinda, kupoteza, yote ni matokeo ambayo nilikuwa nimejiandaa nayo.